Kama wanadamu. Mungu hawezi danganya. Kwanza tuangalie fungu ya kwanza ambayo inatoka kwa Zaburi 89, 89, mstari wake ni wa 34. Tuangalie kwamba Mungu anageuka kama wanadamu ama yeye hageuki kwa maneno yake, maneno ya Mungu. Yeye huwa anajigeuza, anaruka, anakuruka futi 4, ama yeye huwa anabaki pale katika maneno yake ya agano. Jinsi tulivyoagana, Mungu hawezi badilika. Hiyo tunasema kwamba agano ya Mungu ni ya milele na hajaibadilisha. Inasemaje Biblia yangu?
Inasema hivi, Zaburi 89:34.
Ehe, ndiyo.
Mimi sitalihalifu agano langu, mimi sitalihalifu agano langu,
Ati nini? Kwa hivyo Mungu haezi halifu, yani kuibadilisha, kuigeuza maneno yake. Endelea.
mimi sitalihalifu agano langu, sitalibadili neno lililotoka midomoni mwangu.
Nini? Kwa hivyo Mungu amesema sita, maana yake nyakati zijazo Mungu hatageuka, hatabadilisha. Kama alisema usiibe, kama alisema usiue, ni hiyo hiyo, haitabadilika. Sasa tuone kama Yesu ambaye ako katika agano ya pili, agano mpya jipya, tuone kama aligeuza ama aliweka wakfu. Sawa? Mungu amesema yeye hawezi badilisha agano lake. Hebu rudia andiko, Zaburi 89 mstari wa 34.
Inasema, mimi sitalihalifu agano langu, sitalibadili neno lililotoka midomoni mwangu,
Nipe. Ehe. Hatabadilisha agano wala hatabadilisha maneno.
neno lililotoka midomoni mwake.
Asante. Kwa hivyo Mungu ni Mungu wa ahadi. Mungu akiahidi kitu habadilishi. Ambako ya Zaburi 89 pale 34, Mungu anaahidi, anasema hata sitalibadilisha. Hiyo ni ahadi. Lakini makanisa za siku za leo, kazi yenye wameweka hapa kwa hii dunia ni kuongeza wahalifu, ni kuongeza wezi, ni kufanya wezi na wauaji kuongezeka, kwa sababu wamesema makanisa za leo wamefundisha kwamba Mungu amebadilisha agano lake, ameondoa. Wanasema kwamba, unajua leo hatujakuja kushtaki, leo hapa tumekuja kusoma, na namna ya kusoma ndio hii. Ukienda kwa shamba na wewe ni msomi na uko na ujuzi ya shamba, sawa, unajua kwamba hii shamba inaweza limwa na trakta ama inafaa ilimwe na jembe, ama hii shamba inafaa iwekewe maji namna gani. Kwa hivyo msomi ni yule ambaye anafanya utafiti. Sio msomi, sio lazima usome vitabu. Msomi maana yake ni mtu ambaye anafanya utafiti na anajua kuangalia huku na huku. Sawa? Msomi ni yule ambaye anajua kufanya utafiti. Kuna majamaa ambao hawajasoma shuleni, lakini wako huku huku tu wanafanya biashara na wamefanya vitu vyao zimesimama, wakasomesha watoto. Sawa? Maana yake hao wenyewe ni wasomi, wanajua, ni watu ambao wako na hekima. Maana yake hao ni watu ambao wako na ujuzi ya mambo ambao wanafanya. Kwa hivyo unapokuwa wewe ni msomi, ni bora na ni vyema kuleta mada na kuleta hoja kwamba makanisa za siku za leo wanafundisha nini? Wanafundisha kwamba Mungu alibadilisha agano lake.
Mungu alitoa sheria zake 10 na akaweka neema. Sasa hapa hatutakuja na kuongea tu bila sababu. Tuko na sababu. Sababu ambayo imetuleta hapa ni kwa sababu wahalifu, wakora, wezi, wauaji, yaani watu wameongezeka. Watoto ambao hawatii wazazi wao wameongezeka. Kwa nini? Makanisa ni mengi na makanisa mengi haya wamesema kwamba Mungu alibadilisha agano lake. Na Mungu amesemaje? Mimi msomaji. Sasa tuwe pamoja. Haya.
Inasema hivi,
Ehe.
Zaburi 89:34, mimi sitalihalifu agano
Ndiyo. Mimi sitalihalifu agano.
langu, sitalibadili neno lililotoka midomoni mwangu.
Twende. Sasa Mungu akiongea hivyo anamaanisha ni kitu ambacho anafanya ama kitu atafanya?
Amefanya tayari.
Rudia mwalimu.
Sita ni kitu atafanya.
Ehe.
Sitalihalifu agano langu, atafanya.
Ni kitu atafanya, hata ibadilisha. Rudia.
Sitalibadili neno lililotoka midomoni mwangu.
Ehe.
Inaendelea kusema, neno moja nimeliapa kwa utakatifu wangu, hakika sitamwambia Daudi uongo.
Ndiyo. Ehe. Unaona, sasa tuangalie Tito 1:1-2. Tuone kama Paulo amefundisha kama Mungu ni mwongo ama Mungu yeye ni wa ukweli. Tuone kama Mungu alisema uongo katika agano yake ambao aliahidi, alitoa kama promise, aliahidi watu, akapromise kwamba hatabadilisha neno hata moja.
Inasema hivi,
Tito 1:1-2.
Paulo mtumwa wa Mungu na mtume wa Yesu Kristo kwa ajili ya imani ya wateule wa Mungu na ujuzi wa kweli ile iletayo utauwa katika tumaini la uzima wa milele, uzima wa milele ambao Mungu asiyeweza kusema uongo,
Ndiyo. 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 Twende katika tumaini la maliza andiko ambayo Mungu hawezi kufanya nini?
kusema uongo.
Kwa hivyo Paulo anazungumzia matumaini. Tumaini. Tumaini ni mojawapo ya nguzo 7 ya kanisa. Tumaini ni mojawapo ya nguzo 7 ya kanisa. Na Mungu akiongea akisema Mungu hawezi danganya katika hiyo tumaini aliyoahidi ya uzima milele. Yeye sio mwongo, hawezi danganya. Maana yake aliahidi, sitalibadilisha agano langu. Basi tunapiga hatua. Basi tunapiga hatua moja kwa moja. Agano ambao Mungu mwenyewe amesema ni gani? Wacha manabii watuambie, kwa sababu manabii walinena na Mungu. Sasa nabii ambaye alinena na Mungu ni nani? Wacha tuangalie kitabu ya Hesabu 12 mstari wake ni wa 3 na wa 4. Tuone kama kuna nabii ambaye alinena na Mungu uso kwa uso. Na huyo nabii anaweza tuambia agano ni nini? Agano ya Mungu ni nini? Hebu sikia inasemaje Hesabu 12.
Inasema hivi, basi huyo mtu, huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi.
Nipe Ndiyo. Sasa andiko ambalo tunasoma ni andiko ambayo imenakiliwa kuhusu Musa. Musa alikuwa amenyenyekea, alikuwa ni mmoja wao ambao wamenyenyekea katika uso wa nchi kuliko watu wote. Inasemeje?
Inasema basi huyo mtu Musa alikuwa mpole zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi.
Ehe. Twende.
Bwana akanena ghafla na Musa na pia na Harun na Mariamu na kuwaambia, tokeni nje nyinyi watatu, muende hemani mwa kukutania.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Nini? Ehe. Twende.
Hao watatu wakatoka nje.
Ndiyo.
Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Harun na Mariamu, na wao wakatoka nje wote wawili.
Ehe. Nipe. Teremka. Twende. Soma.
Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu.
Nini? Sikizeni basi maneno yangu Mungu.
Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto.
Ehe. Nini? Ehe. Ehe.
Sivyo ilivyokuwa kwa mtumishi wangu Musa.
Sivyo hivyo kuwa na nani?
Mtumishi wangu Musa, yeye alikuwa ni mwaminifu katika nyumba yangu yote.
Na nini? Musa ndiye amesimamia agano ya kale. Agano ya kale imesimamiwa na nani? Musa.
Amesimamia nyumba. Kwa hivyo Yesu naye anakuja kujenga nyumba ambayo itasimamiwa na mitume. Sasa Musa naye amesimamia nyumba ya agano ya kale. Sasa sikia, Musa naye ni mwaminifu katika nyumba yangu. Endelea usikie jinsi Mungu anazungumza kuhusu Musa. Sikia.
Inaendelea kusema Bwana inasema hivi, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote, kwake nitanena mdomo kwa mdomo,
Twende. Ehe. Kwa Musa atanena aje?
mdomo kwa mdomo,
Kwa hivyo kwa maandiko yote ukitaka kujua maneno anzia Musa, kwa sababu Musa alinena na Mungu mdomo kwa mdomo. Manabii wengine ni kwa maono ama njozi ama nini ama ndoto.
ama ndoto
Kwa hivyo Mungu ameweka maneno yake wazi, sio kitu ngumu kuelewa. Sasa tuulize Musa, wewe Musa, Mungu alikuambia agano yake ni nini? Sawa?
kabisa.
Sasa tunauliza huyo Musa, Musa, je, Mungu alikuambia agano lake ni gani? Ni nini? Sio ni gani, ni nini? Ukisoma kwa maandiko agano la Mungu utaelewa aje? Utaijua ni nini? Kutoka leo hiyo ndio fundisho tunaweka katika hii sehemu ya banana. Na watu wa banana wametamani sana kujua agano ya Mungu ni nini. Agano ya Mungu Biblia yenyewe inaifunua. Sikia Kumbukumbu la Torati 4 mstari wake ni 13. Usikie maneno
Inasema 4:13, Bwana akasema nanyi kutoka kati ya moto.
Musa anaongea. Kwanza tulia kabla uende 13. Wacha tuweke hiyo maandiko vizuri, si ndio?
Kabisa.
Mstari wa pili. Mstari wake ni wa pili, Kumbukumbu la Torati 4.
Inasema hivi,
Agano la Mungu ni gani? Je, alisema ataibadilisha ama hataibadilisha? Tushaona amesema hataibadilisha, na hataambia Daudi uongo. Agano ni moja, haitabadilishwa. Sikia,
Kumbukumbu la Taurati 4 mstari wa 2, musiliongeze neno ni waamurulo wala msilipunguze.
ndio twende, msiongeze neno niamuruo wala.
Msilipunguze.
Kwa hiyo Mungu ameweka masharti. Sasa tuone makanisa ya leo wanasema Mungu alibadilisha agano akaweka neema. Alitoa agano akaweka neema. Neema ni nini? Hiyo tutaangalia mwisho tukimaliza. Tunaangalia kwa sasa agano la Mungu ni nini, sio ni gani. Hatutaki gani. Unajua ukisema ni gani maana yake ushazijua. Sasa agano la Mungu ni nini? Sikia 13.
4:13 Kumbukumbu la Taurati.
Kumbukumbu la Torati 4 sasa mstari wake ni 13.
Akawahubiri agano lake, agano lake, agano lake alilowaamuru kulitenda,
Akalihubiri nini? Akalihubiri nini? Ehe, aliloliamuru mfanye aje?
mulitende.
Unaona hii agano ni agano ambayo wanadamu waliamuriwa na nani? Na Mungu.
Naam,
Na ni nani anaongea?
hapa ni Bwana anasema.
Angalia tena.
Inasema hivi, wacha nianzie 12.
Ehe. Safi.
Bwana akasema nanyi kutoka kati ya moto.
Kwa hivyo huyo ni nani anaongea?
Ni Musa.
Musa anaandika, anasema aje?
Akawahubiri agano lake alilowaamuru kulitenda, yaani zile amri 10.
Ehe. Yaani nini?
Zile amri 10.
Sasa umesikia. Kwa hivyo Mungu anasema vizuri waziwazi. Hiyo ni mstari wa 13, sawa?
Ndiyo.
Kwa hivyo Mungu anaonyesha waziwazi kwamba agano lake aliamuru watu walitende. Na siku ya leo makanisa wameongeza wahalifu duniani. Watu wamekuwa wauaji kwa sababu sheria ilitolewa. Wacha tusikie, rudia tena usikie kama agano ni sheria. Sheria 10.
Akawahubiri agano lake alilowaamuru kulitenda, yaani zile amri 10.
Ehe. Ehe. Rudia.
Akawahubiri agano lake alilowaamuru kulitenda, yaani zile amri 10.
Ehe. Ndiyo.
Zile amri 10.
Yani kwa hivyo amri 10 zinafaa zitendwe hadi leo, si ndio?
Zile amri 10. Kabisa.
Zinaitwa agano ya Mungu ambaye aliamuru watu walitende.
Walitende.
Kwa hiyo Mungu akafika katika sehemu ambayo akatoa unabii, akasema siku zinakuja ambayo hataligeuza agano lake. Tunarudia Zaburi 89:34. Tunarudia ndio ushike. Mungu amesemaje katika Zaburi? Zaburi 89 mstari wake ni 34. Usikie hiyo agano ni moja, hakuna mambo mengine, ni moja. Inasemaje?
Inasema, mimi sitalihalifu agano langu, sitalibadili neno lililotoka midomoni mwangu.
Ehe, twende. Ehe,
Neno moja nimeliapa kwa utakatifu wangu, hakika sitamwambia Daudi uongo.
ndiyo, hakika sitaambia nani.
Daudi uongo.
Kwa hiyo Mungu ameahidi hataambia Daudi uongo.
Naam.
Amesema hata sitalibadilisha, sitabadilisha maneno yangu. Kwa hiyo Mungu ameahidi kwamba yeye hatawahi badilisha maneno ambayo amesema, zimekamilika. Waangalie Waibrania 13 mstari wake ni wa 8. Tuone kama Mungu amesema mambo ambayo atageuka baadaye. Hiyo ni shahidi nyingine. Tuone kama Yesu mwenyewe alikuja kubadilisha mambo. Usikie. Wewe usitulie usikie. Angalia inasemaje?
13:8 Waibrania.
Ndiyo.
Yesu
Yesu Kristo.
Kristo ni yeye yule yule jana na hata leo na leo na hata milele.
Ehe. Ni yeye yule yule. Jana. Ehe. Yeye habadiliki. Kwa hivyo agano ya pili inaonyesha habadiliki. Kwa hivyo neema ni nini? Hiyo itakuja usikie. Neema ni nini? Sasa hata mwalimu wangu tutaangalia neema ilikuwa hata wakati wa agano ya kale.
Naam.
Kuna wengine ambao pia wanaonyesha kwamba sheria ya Mungu inakuja bila Roho Mtakatifu. Sawa? Wanasema agano ya kale Roho Mtakatifu hakukuwa. Wacha nikushangaze leo. Agano ya kale iko wapi? Kitabu ambayo tunaenda kusoma ni Isaya 63 mstari wake ni wa 8. Sikia. Roho Mtakatifu alikuwa anawaongoza. Sikia na ushangae. Baki imeandikwa hivyo, Roho Mtakatifu, Roho wake Mtakatifu. Jinsi walivyoongozwa wao, hivyo hivyo leo tunaongozwa kupitia makanisa. Lakini kuna watu ambao wameamua sauti ya Mungu hawataisikia, hawataingia makanisani. Mpaka leo walijiahidi hivyo. Sasa wacha leo watu waamue vizuri, wajue kwamba agano la Mungu, hiyo ndio kitu ambacho tunasoma, haibadilishwi. Mungu amesema hatalibadilisha agano lake. Sawa? Sasa hivi tunaona ameahidi kwamba yeye ndio wa jana, yeye ndio wa leo na hata kesho. Kwa hivyo tunaona habadiliki. Sasa tuangalie, mwalimu wangu, inasemaje?
Naam. Inasema 63:8 hata 10.
Ehe, nini?
Maana alisema, hakika ndiyo watu wangu hawa, wana wasio na hila, akawa mwokozi kwao.
Ehe, ndiyo. Yaani Mungu aliona watoto wa Israeli wako Misri, wako Egypt, wanagandamizwa. Wanagandamizwa na nani? Na Farao. Na wakamlilia Mungu. Wakamlilia Mungu. Baada ya kumlilia Mungu, kwa sababu hawataki kumkosea Mungu, Mungu akanenaje? Sikia,
Inasema hivi, katika mateso yao yote yeye aliteswa, na malaika wa uso wake akawaokoa.
nipe bali, soma, twende.
Kwa mapenzi yake na huruma zake aliwakomboa mwenyewe, akawainua, akawachukua siku zote za kale.
Ehe. Mungu akatoa Wanaisraeli Misri, akapita nao, bahari ya Shamu ikapasuka katikati, akawaongoza kupitia mkono wake ambaye ni Musa. Nabii Musa ndio mkono wa Mungu ambaye iliwatanguliza, akaokoa kutoka na gandamizi ambao waligandamizwa na watu wa Misri, hapa hapa Afrika tu hapa juu. Baada ya kuwaokoa, Mungu akasema yeye hata ruhusu watu wake wateswe. Sasa sikia, akafanyaje tena?
Lakini watu wakaasi.
Watu wakafanyaje? Kitu cha kwanza Mungu aliwafanya ni kuwajaribu, wajaribu kama watamsikiza na kuwaona kama wanaweza kusimama na mali yake. Unajua Mungu ako na mali nyingi sana. Sawa?
Naam.
Tulisoma kwamba hii dunia hii yote ni mali ya Mungu. Kabla ya kupea lazima kujaribu jinsi Adamu na Hawa walijaribiwa kama wamehitimu, kama wanajielewa. Mungu aliwajaribu. Hivyo hivyo wewe na mimi siku ya leo unajaribiwa, umeweka katika majaribu, unajaribiwa kama umetosha, kama unataka kutii ama usitii. Sawa Inasemaje?
Kabisa. Inasema lakini watu wakaasi,
Ndiyo. Watu wakaasi,
wakamhuzunisha Roho yake Mtakatifu.
Rudia.
Wakamhuzunisha Roho yake Mtakatifu.
Rudia.
Wakamhuzunisha Roho yake Mtakatifu.
Kwa hivyo agano ya kale, Roho Mtakatifu alikuwa ama hakukuwa?
Alikuwa.
Kuna watu ambao wanatembea tembea wakituma porojo kila mahali kwamba wanaofundisha sheria ya Mungu hawafundishi na Roho Mtakatifu. Sasa Agano la Kale, Isaya ametabiri, ametoa maneno ambayo ni fundisho kwetu sisi, jinsi Mungu alivyomwongoza, akaonyesha sawasawa kwamba Mungu habadilishi agano lake. Watu wake walikataa kumsikia Mungu. Baada ya kumkataa kumsikia, wakaasi, wakazivunja amri zake. Kuasi ni kuvunja amri. Baada ya kuasi, wakafanyaje Roho wake Mtakatifu?
Mungu kwa hiyo akawageukia,
Kwa hivyo akawageukia, Tafuta pale kwa Roho Mtakatifu.
akawa adui. Inasema hivi,
Ndiyo.
Mstari wa 11. Ndipo alipozikumbuka siku za kale,
Ndipo Mungu alikumbuka siku za kale
za Musa na watu wake, akisema.
Nilikuwa nataka urudi pale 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 8 ama 9.
Hapo hapo tu. Yuko wapi yeye aliyetia kati yao Roho yake Mtakatifu?
Kwa hiyo Mungu alitia katikati ya Wanaisraeli katika Agano ya Kale, Old Testament. Alitia nini?
Roho yake Mtakatifu.
Twende.
Inasema aliyewaongoza kwa mkono wake mtukufu, kwa mkono wa kuume wa Musa,
Musa alikuwa mkono wa nani? Wa Mungu, kuwaongoza Wanaisraeli, Endelea umalize na hapo.
wana wa Israeli. Aliyeyatenga maji mbele yao, ili ajifanyie jina la milele, aliyewaongoza vilindini kama farasi jangwani, wasiweze kujikwaa.
Ndiyo. Sasa tulia siku ya leo jinsi inaitwa
Kumhuzunisha Roho.
Jinsi hiyo nilikuwa natafuta urudie. Jinsi walivyohuzunisha Roho Mtakatifu. Sawa?
Kabisa.
Ambaye Mungu aliwamwagia ni Roho Mtakatifu. Agano la Kale aliwamwagia Roho Mtakatifu. Angalia Waefeso 4:30. Leo pia unapewa onyo, usihuzunishe Roho Mtakatifu. Unapewa onyo. Inasemaje? Nipe habari ndugu yangu.
Inasema hivi, Katika kitabu ni cha Waefeso 4,
Ndiyo. Kitabu ya Efeso 4:30 mstari wake.
aya yake ni ya 30. Pumzi ya Mungu inasema,
Tumeona kwamba Mungu ako na agano ambaye amesema hatabadilisha, na anakupea Roho wake ikuongoze. Hautaiba, hautatukana, hautakataa kutii wazazi wako, hautaua, kwa sababu uko na Roho wa Mungu ambaye anakuongoza, kwa sababu umemsikia sauti yake. Yaani hawezi zishika amri za Mungu bila Roho wake, hawezi. Hawezi. Ndio kwa sababu sisi tuko hapa tunahubiri. Tunahubiri ili usikie, uamini na ukiri kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, ili uokolewe na Roho wake. Utamiminiwa Roho. Hiyo ni maajabu, ni ujumbe wa furaha, ya furaha sana. Ni ujumbe ya kutamanika sana kwamba Mungu ako na Roho wake, ako tayari kukumiminia wewe ili wewe na mimi uweze kutembea kwa hali ya wokovu. Uwe mtu ambaye una ushuhuda wa wokovu. Inasemaje Waefeso 4:30 kwa wale ambao washamwamini?
Inasema hivi, wala msimhuzunishe Roho,
Inasemaje? Wala msi
wala msimhuzunishe Roho, Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri,
Kwa nini? Ndiyo. Ambaye kwa yeye muli Kwa hivyo Roho Mtakatifu ndiye yeye anatia Kwa hivyo Roho Mtakatifu yeye ni muhuri ama anabeba muhuri?
tiwa muhuri. watu muhuri.
Anabeba muhuri.
Kuna wengine wanafundisha muhuri ndio Roho Mtakatifu. Hiyo ni uongo ama ni ukweli, ndugu yangu?
Hiyo si kweli kabisa.
Hiyo sio kweli, si ndio? Kwa hivyo Roho Mtakatifu ndiye anakuja na muhuri na anakuwekea, anakupigia muhuri katika kipaji chako cha uso, anatia muhuri. Roho Mtakatifu sio muhuri, yeye anakuja na muhuri, anakuacha na muhuri, akienda kutafuta mwingine ili amwekee muhuri. Roho Mtakatifu ndiye anaweka muhuri. Kuna kanisa ambayo tunaijua, ambayo tulikuwa ndani, na ni bora kusema, unajua mimi hupenda sana ushuhuda kidogo kidogo. Tulikuwa chini ya uongozi wa General Owens, kwa wale ambao wanaona sisi tuko kwao, sisi tulikuwa huko. Sasa sikia hii, sikia na uelewe. Unapoashiria uasi, unapoashiria uasi, jinsi Roho Mtakatifu anagandamizwa, na hapo hakuna Roho Mtakatifu, basi wewe unachukiwa. Hapo tukahama. Na wakati mimi kibinafsi nilihama, nilipatana na wenzangu, hata nilishangaa hao pia wamehama. Tulishangaa 2020 majamaa walipaswa kuwa hao ndio madaktari wa corona. Hao ndio wakawa wa kwanza kudunga watu COVID vaccine. Hao ndio walikuwa wa kwanza kulinda wanadamu. Wakawa wa kwanza kuwazika. We, hatari. Sasa leo tumekuwa tukiangalia hii wiki yule mwanamke kahaba ambaye yeye amekataa agano ya Mungu, ameongoza katika kukataa agano ya Mungu, huyu mwanamke kahaba, na yeyote ambaye atakula naye kwa meza moja watajiunga kuzika wanadamu. Kwa nini? Ako na kikombe ambayo iko na damu ya watakatifu. Maana yake biashara ambayo inaendelea pale kwa huyu mwanamke kahaba, jinsi anavyotambulika, jinsi anavyofunuliwa. Yeye alikataa sabato ya Bwana, yeye alikataa amri za Mungu, akabadilisha sheria ya Mungu ambayo ni agano ya Mungu, jinsi ambayo tunasoma kwamba alizibadilisha, na tunaona kwamba Mungu habadilishi. Huyu mwanamke alibadilisha. Baada ya kubadilisha, nini ikafanyika? Dunia ikawa na watu wengi ambao hawana haja ya agano ya Mungu. Makanisa pia ambao wakaingia katika umoja naye, wakaitwa watoto wake. Yaani yeye ni mama wa makahaba. Maana yake wako na tabia moja ya kukataa agano ya Mungu. Tunapiga tua, agano ya Mungu inawekwa wapi? Agano ya Mungu iliandikwa katika jiwe. Kumbukumbu la Torati, turudie pale 4:13 na tuende Kutoka 31 mstari wake ni 18. Uone agano ya Mungu ni sheria zake 10. Sheria za Mungu ni agano. Mungu amesema agano yake ni sheria 10, amri 10: usiue, usitamani bibi ya jirani yako, usitamani mali ya jirani yako, wala chochote anacho usitamani. Hiyo ni sheria moja. Ya pili, zingine ziko pale, tutaendelea kuzisoma moja kwa moja. Nasemaje mwalimu wangu?
Inasema 4:13, kitabu ni cha Taurati.
Ndiyo.
Akawahubiri agano lake alilowaamuru kulitenda, yaani zile amri
Ehe. Ndiyo. Zile amri ehe,
10 akaziandika juu ya mbao mbili za mawe,
akaziandika juu ya mawe mbili. Unaona sasa, aliweka juu ya mawe, yeye ndiye aliandika. Nani anaripoti hiyo kesi? Musa. Sawa.
kabisa,
Na tuliona Musa ndiye alikuwa anaongea na Mungu uso kwa uso.
kwa uso
Natamani tuwe pamoja tu.
kabisa.
Sasa sikia jinsi Musa aliambiwa ndivyo alitenda. Angalia sasa Kutoka 31 mstari wake 18, ili tuweze kuangalia hii agano.
Inasema hivi,
Je, ni kweli iliandikwa mawe? Sikia, ndio.
inasema 1:18 Kutoka.
Ehe,
Hapo Bwana Alipokuwa amekwisha zungumza na Musa katika mlima wa Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Yaani hizo mawe hapo ndio penye unaona Mungu ameandika kwa Biblia mzima na mkono yake ye mwenyewe. Kutoka 20 yote hapo amri 10 ni Mungu mwenyewe ameandika kwa Biblia mwenyewe na mkono yake na kidole chake, chanda cha mkono chake. Sasa wewe fikiria mara ya pili, agano gani wewe umekuwa ukifuata? Ya kwanza tunaambiwa usiwe na Mungu mwingine, si ndio?
Kabisa.
Yaani wewe unasema hiyo itabadilishwa, waweke neema, waganga waruhusiwe wakue.
Haiwezekani.
Kwa sababu ni neema. Ngoja uangalie mambo. Naye Paulo akasema hivi, tuangalie Warumi na 7 mstari wake ni 14.
7:14 kitabu ni cha Warumi.
Sasa sikia, watu wa neema ndio tunaanza na wao. Mungu amesema yeye abadilishi amri zake, si ndio?
Naam.
Ehe.
Inasema 7:14, kwa maana twajua ya kuwa Taurati asili yake ni ya rohoni.
Ndio. Unaona, Torati ndio inaonyesha huyu mwanamke kahaba ni huyu mwanamke, Torati inaonyesha huyu mwanamke ni kahaba wa kiroho. Sasa kama hujui Torati, utajuaje uko ndani ya huyu mama? Utajuaje? Sasa ni bora kujua Torati, ndio utajua mambo ya kuzini ya kiroho inaendaje. Sasa kama hujui mambo ya kiroho ambayo ni Torati, ambayo iko kwa Torati, hautajua mambo ya Ufunuo 17, mwanamke yule kahaba utamjua. Sasa sikia inasemaje?
Inaendelea kusema bali mimi ni mtu wa mwilini,
Ndio. Paulo anasema yeye ni mtu
wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi.
nimeuza chini ya dhambi.
Maana sijui nifanyalo, wala sababu lile nilitendalo.
Ehe.
Inasema maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilitendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda.
Ndio. Ndio. Ehe.
Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, naikiri ile sheria ya kuwa ni njema.
Ndio. Unaona? Kwa hivyo anakiri sheria ni je?
Ni njema.
Angalia sasa hapo 7, Warumi 7:7. Angalia uone.
Nasema tusemeje basi?
Tusemeje?
Basi Taurati ni dhambi?
Nini? Ehe.
Hasha!
Torati sio dhambi.
Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria.
Nini? Kwa hivyo Paulo anafundisha kanisa zilizoko chini ya agano jipya kwamba torati ni nini?
Sio dhambi.
Sio dhambi. Na angejua nini?
Angejua dhambi ila kwa sheria.
Sasa sheria ndio inaonyesha dhambi, sawa?
Naam.
Hapo bado mambo ya neema, bado neema ya hata hajaileta. Kama ni mtu ambaye angefundisha neema ni Paulo. Lakini kuna majamaa wanatumia huyo huyo Paulo kukosoa maandiko ya Mungu. Sikia Petro wa pili 3:15. Kuna majamaa wanasoma vitabu vya Paulo na wanaangusha kanisa mzima. Wanaiangusha kanisa, haina mibaraka, kanisa itaanza kuwayawaya, kutingika tingika. Sasa wanaongeza nyimbo nyingi, nyimbo tu kurukaruka na kuleta miujiza miujiza, kwa sababu Mungu hayuko.
Inasema hivi
Sikia inasemaje?
3:15,
15 waraka wa pili wa Petro.
nanyi uhesabuni
Kwa hivyo kuna mambo Paulo, twende.
na mambo hayo watu wasio na elimu,
Ndio watu wasio na, yani watu ambao hawafanyi utafiti, na ndio hawafanyi utafiti, watu wasio na, twende, yani wanageuka geuka, si ndio?
wasio imara, elimu, watu wasio imara ndiyo
Basa ni mzuri kuchukua mke wa mtu. Ni neema. Yani hajui kitu cha kusema.
huyapotoa.
Leo hapa tunakuonyesha agano ya Mungu inakuzuia kuchukua mke wa mtu ama kuzini na watu. Agano ya Mungu imeweka marufuku ya kufanya dhambi.
Bado hatujaongelelea neema. Wewe hata ukitumia akili zako za kama unakunywa bangi ama unakunywa pombe, wewe umenisikia vizuri. Na najua mtu kama aina huyo ama mwenye anakula mwalimu wangu, nilisikia kuna jamaa anakula miwa na ugali.
Naam.
Huyo jamaa anaweza nielewa haraka sana hapa. Sheria ni kuonyesha mtu ambaye anakosea. Sikia inasemaje?
Inaendelea kusema watu wasio na elimu, watu wasio imara huyapotoa,
Ndio. Wanasoma maandiko ya Paulo na kupotoa.
kama vile wayapotoavyo na maandiko mengine.
Ndio. Unasikia watu ambao wakupotoa maandiko.
Maandiko mengine.
Na leo tumeanza na agano na tunamaliza na agano. Waebrania 8 mstari wake ni wa 6. Sikia, tumeanza na agano na ndio tunaongea, sio maagano, ni moja. Agano la Mungu ni moja. Inasemaje?
Inasema hivi 8:8.
Ndio. Na 6 8
Inasema 8:8 Waebrania.
8 6 hadi 8.
Lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi, kwa kadiri alivyo mjumbe wa agano lililo bora, lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora. Kwa maana kama lile la kwanza lingalikuwa halina upungufu, nafasi isingalitafutwa kwa lile la pili.
Ndio. Twende.
Kwa maana awalaumupo husema, angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya.
Nini? Twende. Twende.
Halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao.
Kwa hivyo Mungu amesema hapo hiyo agano ya zamani haitafanana na agano jipya ya saa hii, hazitafanana. Sasa swali, yeye mwenyewe ndiye amesema hatabadilisha, si ndio?
Naam,
Alisema hatabadilisha agano lake wala neno.
kabisa.
Kwa hivyo maneno ambayo alitaja habadilishi. Sasa namna ya hiyo agano ya kwanza tuone ni nini hiyo ilibadilika. Sikia
Inaendelea kusema, halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao katika siku ile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu,
twende. Ndio. Hawakudumu katika agano la Mungu.
mimi nami sikuwajali, asema Bwana.
Kwa hivyo Mungu hayuko penye agano yake haiko. Unasikia vile aliondoka?
Naam.
Aliondokea kwa sababu walimuondokea, walikataa agano lake. Mungu akaona wamekataa, basi siku ambazo ameahidi zimefika, akafanya nini? Sikia.
Inaendelea kusema baada ya siku inasema hivi, asema Bwana, nitawapa maana hili ndilo agano nitakalo agana na nyumba ya Israeli.
Baada ya siku zile. Ndio. Sasa sikia, kuna agano Mungu amesema ataagana na.
Nyumba ya Israeli.
Sasa sikia, haitafanana hiyo, itakuwa aje?
Inasema hivi, baada ya siku zile nitawapa sheria zangu katika nia zao.
Kumbe Mungu hajabadilisha maneno, ni mahali pa kuziandika ndio imebadilika. Sawa?
Kabisa.
Ataweka maneno yake katika ambayo ndio hiyo sheria zile 10, ataziandika katika nia.
Nia zao
Wewe ukienda kuiba utajua kuiba ni mbaya.
kabisa.
Ukienda kuzini na mke wa mtu utaanza kuweka maneno ya kujificha ficha, ati nilianguka nayo, ati nimegongewa, vitu kama hiyo, ndio utaanza kufunika hiyo damu. Sikia, na unajua vizuri ukipatwa kifo. Sikia.
Inaendelea kusema na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu wao, Mungu kwao.
Nami nitakuwa. Kwa hivyo ukiwa na agano ya Mungu, hiyo kanisa iko na Mungu. Ukae ukijua hiyo. Wacha mambo ya ishara, miujiza. Miujiza haionyeshi Mungu yuko hapo, hata waganga wanafanya hiyo vitu. Sikia, sikia, agano ya Mungu ni ishara. Mungu ako hapo. Endelea usikie.
Nami
Nini?
nitawapa sheria zangu, nitawapa sheria zangu katika nia zao, na katika mioyo yao nitaziandika, Nitakuwa Mungu kwao na watakuwa watu wangu, nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, wakisema, mjue Bwana,
Nini? Nini? Mambo ya Yesu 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 itakuwa imeisha.
kwa maana wote watanijua, tangu mdogo wao hata mkubwa wao.
Sasa kuna fundisho ambayo Mungu ameweka ahadi, uikumbuke siku za mwisho. Ujumbe wa malaika watatu usikia. Inasemaje malaika wa kwanza?
Inasema Ufunuo wa Yohana 14 aya yake ni ya 6.
Twende.
Ujumbe wa malaika wa kwanza.
Mungu ameahidi siku za mwisho, baada ya hizo siku za Waisraeli ziishe, basi ataweka agano yake kwa akili zetu na nia zetu. Sheria zake ataziandika kwa moyo zetu, hataiandika kwa mawe, hataiandika huko Israeli, ataiandika kwa kila mmoja, kwa sababu Yesu Kristo ashakuja na kila mtu atakuwa amemjua Yesu Kristo, kila mtu. Sasa sikia inasemaje?
Inasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi, na taifa na lugha na jamaa.
Nini? Twende. Twende.
Yeye akasema kwa sauti kuu,
Na ujue anahubiri injili ya na anaifundisha kwa sauti kuu akisema,
milele, mcheni Mungu na kumtukuza, kumtukuza
mcheni Mungu na swali, kumcha Mungu na kumtukuza maana yake ni nini? Hizo ni vitu mbili. Kuna watu wanatukuza Mungu na wamchi. Si hata mlevi anatukuza Mungu.
kabisa.
Mungu asifiwe, Mungu asifiwe, na amelewa. Sawa?
Ndiyo.
Anamsifu na mdomo. Lakini kuna jambo moja imebaki kwa huyo jamaa, kumcha. Kufanyaje? Kumcha. Sawa?
Naam.
Wacha tuangalie, maliza sasa usikie.
Mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imefika.
Twende.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi, na chemchemi, inasema hivi, na bahari na chemchemi za maji.
Ndiyo. Ndiyo.
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema,
Tulia. Kwa hivyo tumeona Mungu anaweka watu wamche Mungu, Mungu anaweka wahubiri waende wakahubiri ili watu wasikie, waweze kumcha na kumtukuza. Baada hayo waende kufanya ibada ya kweli, ibada ya muumbaji, ibada ya yule ambaye ameumba vitu vyote kwa nchi, kwa maji na hata wapi, chemichemi ya maji.
ya maji.
Kwa hivyo Mungu hajakosea katika maandiko. Siku za mwisho anataka watu wakumbuke ibada ya kweli. Sasa kumcha Mungu ni nini? Zaburi 112 mstari wa kwanza, usikie kumcha mpaka mstari wa 3. Kumcha ndiyo.
112 1 hadi 3. Haleluya, haleluya.
Amina.
Heri mtu yule amchaye Bwana,
Heri mtu yule afanya nini?
anayemcha Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake,
Twende. Kwa hivyo mwenye anamcha Bwana anafuata
maagizo ya Mungu.
Twende.
Inasema wazao wake watakuwa hodari duniani na kizazi chake wenye adili kitabarikiwa.
Sasa tulia, hiyo ni mibaraka, ahadi nyingi. Paulo alisema sheria ya Mungu ni ya maana kwa sababu iko na ahadi. Hiyo ni ahadi moja. Watoto watakuwa mibaraka kwa nchi. Kwa hivyo ningependa kufika tamati. Kesho, hiyo ni part 1. Kesho tutaangalia mambo ya neema na sheria. Uone watu ambao wanasema neema na watu ambao wanasema sheria na neema. Sheria haiwezi tawala watu bila neema. Sheria ya serikali iko katika Kenya. Kwa sababu gani? Watu wazuiliwe wasigongane hata barabarani. Kuna sheria ambayo inasema gari za Kenya zinakuwa zikiteremka kwa barabara pande za kulia ama kushoto, mwalimu wangu?
Wa kulia kabisa.
Kulia, sawa? Zinafaa zinateremka na left ama zinapanda na left. Hiyo ni sheria. Ukipatikana unapanda na sehemu nyingine, unashikwa. Kabla ushikwe utakuwa umegonga watu, sawa?
Naam.
Hivyo ndio sheria za Mungu, sheria ya Mungu iko. Tunamaliza na moja, Mathayo 5. Je, Yesu alibadilisha? Yesu alikuja kubadilisha sheria. Ngoja kesho utasikia part 2 mchana. Na ukiwa na maswali kuja, itakuwa ni vyema uwe na maswali na majibu ili uweze kuingia kwa utafiti wako ya zaidi.
Uwe kwa uzaidi katika utafiti wako. Ukitaka kujua mambo ya sheria ya Mungu, kuja hapa, tunakukaribisha uweze kujua. Inasemaje?
Inasema 5:17 hadi 19.
Ndiyo.
Kitabu ni cha Mathayo. Msidhani ya kuwa
Msidhani ya kuwa
nalikuja kuitangua Taurati au manabii, la sikuja kuitangua bali kuitimiliza.
Kwa hivyo Yesu amekuja kuitimiliza, sawa?
Naam.
Ilikuwa ni haja ya Mungu wanadamu washike sheria zake, yaani sheria zake ziwe katika akili zetu. Yesu ndiye amekuja kuifikisha katika akili, kuitimiliza. Wacha tuonyeshe kama alifikisha, si ndio?
Naam.
Shahidi wa kwanza, wacha tuangalie Petro, Paulo aonyeshe. Kitabu ya Wakorintho wa pili 3 mstari wa 2 na wa 3. Usikie.
Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili 3.
Swali, je, Yesu alitangua Torati na manabii ama alitimiliza? Watu wengine wanasema nimekuja kubadilisha. Yeye amesema amekuja kutimiliza, kuifikisha vile Mungu alitarajia ikue. Aziandike kwa moyo, sio kwa mawe. Sikia,
Inasema hivi, Wakorintho wa pili 3.
nipe habari.
Wakorintho wa pili 3 aya yake ni ya kwanza na ya pili.
Anzia pili na uende watatu.
Ninyi ndinyi barua yetu,
Wakristo wanaambiwa siku ya leo, Wakristo ambao wameamini agano ya Mungu, haswa wa Sabato, nyinyi ndio naongelesha sasa. Munaambiwa nyinyi ni barua
barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino,
ambaye imeandikwa sio kwa wino.
bali kwa Roho wa Mungu aliye hai,
Agano la Kale iliandikwa kwa mkono, alafu endelee usikie.
kwa mkono. Si katika sasa vibao vya mawe,
Agano la Kale iliandikwa na mkono juu ya mawe, lakini sio kwa mawe. Agano Jipya imeandikwa wapi?
ila ni katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama.
Imeandikwa katika vibao ambao ni mioyo ya
Mioyo ya nyama. Naendelea kusema, natumaini hilo tunalo mbele za Mungu kwa njia ya Yesu.
Kwa hivyo sisi tujue kwamba Yesu ndiye anatarajia, anafanya hiyo kazi. Yesu ndiye anatimiliza hiyo kazi ya kuandika sheria ya Mungu Baba yake kwa mioyo yetu. Wale ambao wanaijua agano ya Mungu, siku ya leo tunawalekeni mjiunge katika kazi hii. Tunapiga hatua.
Naam.
Unajua kuna wasabato wanapita hapa wanadhani kazi si yao. Mtashtuka. Soma Yeremia 8:20. Utashtuka. Sikia utashtukaje? Wasabato wanapita pita. Hu hu hu. Hiyo ni yetu. Ngoja usikie.
Inasema hivi
Ndiyo.
8:20, kitabu ni cha Yeremia. Inasema mavuno yamepita, wakati wa hari umekwisha,
Mavuno yamepita. Wakati wa hari sama imepita.
wala sisi hatukuokoka kwa sababu ya maumivu ya binti ya watu wangu.
Wachia hapo. Kwa hivyo tumeona kuna majamaa wanajua mambo ya hari, si ndio?
Naam
Kuna majamaa wanajua mambo ya kuvuna, sawa?
kabisa.
Na wanajua sasa wakati inapita wanagundua kama imeshapita. Wacha tuangalie agano ya Mungu. Mungu alikuwa ana nia ya kutia sheria yake katika mioyo ya watu, katika nia ya watu jinsi hii. Alikuwa na hiyo nia. Basi Yesu ndiye amekuja kutimiliza. Sikia Ezekieli 36 mstari wake ni 26.
Inasema 36:26,
Na hii part 1 ya agano ya milele, part 1 ni ya leo. Kesho usikose. Tunaingia kwa watu wa Sunday. Sunday ililetwa na huyu mwanamke kahaba. Na vile unaenda kuona leo mwalimu wangu hapa. Tunaingia katika agano ya Mungu. Inasemaje?
nami nitawapa nyinyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu
Yaani hiyo ni operation ya kiroho. Mungu anang'oa moyo ambayo haiambiliki. Kuna majamani vichwa ngumu leo. Na hata hutaamini ile siku ambayo atapatana na Injili. Na ile siku ambayo atapatana na Yesu, hautaamini ni ule jamaa. Sasa hao ndo majamaa wanaitwa moyo gumu. Mungu anasema ataiondoa na aweke moyo ya nyama.
Ya nyama.
Na afanye kazi gani tena?
Inasema hivi, nami katika mstari wa 27, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria yangu,
Ehe. Nini? Sawa. Twende. Na kuendesha katika.
sheria yangu.
Kwa nini?
Nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda.
Ehe.
Mtakaa katika nchi ile niliyowapa baba yenu, mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu.
Ehe. Hiyo ndio ilikuwa ahadi ya Waisraeli kule Kanaan. Alikuwa anataka kuweka sheria yake ndani ya moyo wao, aiandike, abadilishe mioyo yao itoke kuwa ya mawe iwe ya ili aweze kuweka nini? Ya nyama, na aandike amri zake.
Kabisa. Naam.
Lakini nani alikuwa anakuja kutimiliza sasa? Yesu Kristo.
Kabisa.
Yesu akakuja akatimiliza. Siku ya leo tunakuita uweze kusikia Isaya 1:19 inasemaje?
Inasema hivi, njooni tusemezane,
Anzia 18 na 19. Kuna watu wanaambiwa waje hapa wasemezane na wahubiri ambao wamewekewa neno la Mungu kwa akili. Sikia, njooni tusemezane.
njooni tusemezane, asema Bwana.
Asema nani?
Bwana, dhambi zenyu zingekuwa nyekundu sana, zijapokuwa ni nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji.
Ehe. Ehe. Kwa hivyo ukisemezana na Mungu ni njia moja ya kusamehewa dhambi zako. Makanisa za leo wako na vitabu, hawasemezani. Wako na vitabu za ajabu. Na leo tunakualika, utaziona hapa siku ya Friday, tutazionyesha. Uzione kwa shelf zimepangwa vitabu. Ziko katika kanisa ambayo Mungu aliteua. Mungu ameteua kanisa yake akaweka vitabu na akaiandikia. Wasemezane ili dhambi zao na wote ambao watajumuika isafishwe. Lakini wakasemaje? Ndugu yangu soma, historia inarudia.
Inasema hivi, Kama mstari wa 19, kama mkikubali na kutii,
Ehe. Ndiyo. Kama mkikubali na kutii, wangekuwa wanakula saa hii mema ya baada ya corona, si ndio?
mtakula mema ya nchi. Lakini kama mkikataa na kuasi,
Unajua baada ya corona saa hii watu wa Mungu wangekuwa wanakula matunda sana. Lakini utaendelea kusikia. Fuatilia tu. Inasemaje?
lakini kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena hayo.
Ehe. Kuna upanga inakuja. Watu wa Mungu wapige mstari, waamue. Hii wito iko kwa wote. Mwenye anasikia hii sauti, wito kwako siku ya leo tunapoingia katika sehemu ya pili na ni sehemu ya lala salama. Kuwa na kalamu na karatasi, ujue kwamba Mungu ako na watu wake ambao ameweka ujumbe. Tumalize na Amosi
Amosi ngapi?
3 mstari wa 7.
Inasema hivi.
Kwanza piga Amosi 3:3. Unajua?
Wacha tuwaze Amosi 3:3.
Sasa.
Inasema hivi. Basi je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana?
Ehe. Nini? Kwa hivyo agano ya Mungu, Mungu alipeana watu wake ili wewe uweze kuisoma, upatane na yeye, nawe baba yako, wewe uwe mtoto wake. Maliza.
Hakika Bwana Mungu hatafanya jambo lolote,
Kwa hivyo Mungu atafanya jambo lolote.
hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Kwa hivyo Mungu anaenda kufunua hapa siri za ajabu.
Kabisa. Naam.
Na hii sauti unapoisikia wewe karibia, jongea hapa.
Ndiyo.
Hapa hii sauti haitakaa kila siku. Hata Nuhu alipohubiri sauti yake haikuwa inasikika. Baada ya miaka 120 sauti yake ilikoma, naye moto na maji ikakuja. Sehemu ambayo tunaingia, historia ambayo tunaangalia inafungwa. Historia ya leo inafungwa na ni historia ambayo inaenda kukutana na moto iwakayo kama moto wa kiberiti. Sasa tunaomba ili tuweze kufunga na kukaribisha mnenaji wa sasa. Tunaomba. Baba, tunakushukuru, uwepo wako iendelee kuwa nasi, watoto wako wanaosikia sauti hii waweze kutongea na kukua na kunyauka na kupanda. Baba, tunaomba neno lako lisianguke bure, na inyauke, watumishi wako waweze kuzishika neno lako. Napoendelea kuweka watumishi wako wakfu, tunakaribisha somo la pili uweze kufunua siri zilizoko duniani kupitia kitabu ya Danieli Na Ufunuo. Tunaomba haya kupitia ujumbe wa malaika watatu ambaye Yesu Kristo ametuma. Damu ya Yesu Kristo iweze kutusafisha. Wanaosikia neno hili waweze kusafishwa, ili masikio yao iendelee kusikia maneno yaliyoko. Tunaomba haya kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba.
Amen.